Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sata TV, nafikiri Kenya mnatufuatilia sana, Nairobi mnatufuatilia sana, Dar es Salaam kiujumla mnatufuatilia sana, nchi nzima Afrika mnatufuatilia sana. Nafikiri kama tulivyowaambia mwanzoni, tuko mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza, kata ya Kazuramimba. Kama tulivyosema kwamba wanawake kwa sasa wanapiga kazi sana kuliko hata wanaume binafsi. Maana tukiangalia hapa kwenye mashine wanaume ni wachache, lakini wanawake ndio wako wanapiga kazi. Kwa tunaungana na rais wetu kwa niaba ya kazi, kwa niaba ya kupiga kazi. Kitazama pembeni hapa tunaye Hanga, tunaye Fatuma Nasoro ambaye anapatikana hapa hapa kwenye mashine. Ina maana bila shaka huyu dada ni mzawa wa mashine hii. Anaweza akatuambia rasmi kuwa ni wanaume wangapi wanafika hapa kwa niaba ya kuzungusha mashine kuacha wanawake. Ukizungusha kamera yako kameramani kwa pembeni, tunapata wanawake wako wanapiga kazi kweli kweli. Fatuma Nasoro, samahani kwa kuwavamia leo ghafla hapa nyumbani kwenu. Hapa ndo nyumbani.
Ndio, hapa ndo nyumbani.
Samahani kwa kuwavamia ghafla, maana tulikuwa tunapita tu tukaona kipindi si rasmi kije kioneshe ni jinsi gani mawese yanaweza akawa ni bora sana miongoni mwa watu. Kwa hiyo unaweza kuendelea kutoa na kufafanua jinsi mawese yanavyofanya kazi. Karibu sana, endelea kufafanua.
Sawa. Mawese kwanza katika kufanya kazi yake ndio hiyo, na sio mawese tu. Tunaona hizi zinaitwa ngazi.
Hizi
Hizi hapa zinaitwa ngazi. Hizi ngazi kabla ya kutoa mawese huwa zinachemshwa ili ziweze kutoa mawese kiurahisi.
ngazi. Ha.
Zikichemshwa, zinachemshwa katika chombo maalum ambacho hicho chombo kitazifiti zile ngazi ziweze kuiva vizuri. Alafu zikishaiva zinawekwa kwenye mashine hiyo hapo, mashine ambayo ndio hiyo hapo.
Ambayo ndio hii ambayo inazunguka.
Ndio. Ambayo ikiwekwa hapo, kwa muonekano wa mashine hapa nyumbani ni kwamba kuna mashine alafu kuna sehemu maalum ambapo mawese baada ya kuzungusha yanakuwa yanaenda kule kusetwa.
Kuseto ambayo ndo wapi?
Ni pale kwenye
Kameramani endelea.
hapo
Aha, ambapo ni pale.
ambapo ni pale. Lakini kadri mtu anapokuwa anazungusha huku, mawese yanakuwa yanashuka kwenda kule.
Okay.
Mawese yakishuka kule, maana yake mtu mwingine anakuwa anayachota yale mawese na kuamina kwenye chombo maalum, anayaweka jikoni tena na kuyapasha na moto.
Sawa.
Ambapo yakipashwa na moto, mawese huwa yanawiva. Yakiwiva yanaonyesha rangi fulani hivi. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema ni rangi nyekundu. Na mtu anaweza akajiuliza mawese yanapikwa vipi mpaka yanaiva? Mawese yakipikwa yanaiva, kuna wataalamu ambao wamekulia katika mambo ya ngazi. Kwa mawese yakipikwa, mtu anajua kabisa mawese yameiva au mawese hayajaiva. Kwa mawese yakiiva ni kwamba yanachukuliwa yale mawese yanahifadhiwa katika vyombo mbalimbali hivyo na kutumiwa matumizi mengine.
Je, kuna mtu yoyote ambaye alishawahi kupata mifumo kupitia hayo hayo mawese na akapata faida zake?
Ndio, nikianza na nyumbani ni kwamba mawese yamekuwa na faida nyingi sana, kwa sababu kama tulivyoona katika afya kwanza tumesema yanazuia gonjwa la macho, na pia yanatumika kama nini? Kama mafuta ya kupikia. Mtu anaweza akatumia akapikia akala.
Okay.
Sio hivyo tu, mtu akiyachukua yale mawese akiyauza kwa watu mbalimbali ambao wanayatumia, yanamsaidia kupata kipato ambacho hicho kipato kitamsaidia kujiendeleza yeye mwenyewe na kujikimu kimahitaji. Lakini pia katika kupitia hizi ngazi hizi hapa, hizi ngazi.
Hizo?
Yeah, hatutoi kwamba tu mawese, hapana. Kuna vitu vingine kama vinaitwa mise. Tunaona mise hii hapa. Ni mfano wa nazi ambao ndani yake utakuta ukipasua ndani utakuta kitu mfano wa nazi, ambacho hicho kitu huwa kinatumika kutengeneza mafuta ya nywele. Lakini pia kupitia hapo tunatengeneza sabuni za magadi.
Sabuni za magadi.
Za magadi ambazo zinasambaa nchini kote mpaka Dar es Salaam.
Okay, labda mimi nipende kuuliza kitu kimoja kwako wewe binti. Naona umri wako bado ni mdogo sana na sijajua ni kwa sababu umezaliwa kwenye upande wa mashine kabisa au labda umezaliwa kwenye sehemu ambapo kuna mashine. Je, unaweza kuambia nini wapenzi watazamaji wa Sata TV kupitia elimu hii ya mafuta ya mawese? Jinsi gani wanaweza wakapata mafuta ya mawese kama ulivyosema hapo mwanzoni, yanatibu macho, yanatibu magonjwa mengi mengi ambayo yako mwilini mwa mtu. Nafikiri endelea kufafanulia ili hata kama mtu yuko Kenya, Uganda, Afrika, Afrika Kusini, bara la Afrika lote, ili wajue Kigoma yanapatikana mafuta ya mawese. Yanatoka kwenye miti gani?
Kuna miti Kigoma tunaita migazi. Migazi. Lakini Lakini kwa mikoa mingine kama Dar es Salaam, Mwanza, nje ya nchi wanaita michikichi.
Okay.
Michikichi ndio inatoa.
Unaweza kutuonesha hilo pipa linalochemshwa ili kupata hivyo ili mise kuivishwa?
Ndiyo naweza kuonesha.
Tufike hapo.
Hili ndio pipa ambalo linatumika kupikia hizo ngazi. Kama tunavyoona hapa, hizi ni ngazi ambazo zimepikia kwenye chombo hichi hapa.
Ehe. Aha.
Na moto kidogo katika kupika hizi ngazi huwa unakuwa ni moto wa kutosha.
Ndio.
Ambapo huo moto ukipashwa vizuri ndani yake unakuwa umeweka maji kwa makadirio. Unajua wale wapishi wanajua jinsi ya kukadiria maji. Ya unakadiria maji ambapo ukipika ngazi zako zinawiva, wakati wa kusaga na kutoa mawese haupati shida nyingi, unakuwa unaenda kirahisi.
Okay. Kwa hiyo unataka kutuambia kiujumla hili pipa lina maji mengi kwa ndani.
Ni kwamba lina maji, lakini sio kwamba maji yamejaa mpaka juu au maji yamefika chini zaidi. Ila maji yamewekwa kwa kukadiria, kwa sababu wapishi wenyewe wanaelewa jinsi ya kukadiria. Unajua hata mama akiwa anapika mboga ubwabwa anakuwa anajua nakadiria maji kwa kiasi fulani. Kwa pia huo maji yamekadiriwa.
I say tunashukuru sana. Leo kama tulivyowaambia wapenzi watazamaji wa Sata TV, kama kawaida tuko sehemu ambapo wanapopika ngazi. Yaani wanapopika zile ngazi zinaiva ndo yanapatikana neno mawese. Kama ulivyosikia, binti huyu amewachambulia kwa kina jinsi gani tunaweza tukapata. Nafikiri kameramani hapa, kameramani kama ukiangalia vizuri, ndugu mpenzi mtazamaji, kuna mapipa mengi mengi yametengwa. Nafikiri hiki ni kama kituo cha kupikia. Baada ya kupika hapa tunamuuliza sasa, ndo unanyanyua hili pipa zima zima au inakuwaje binti? Hebu endelea kutufanulia ili tuelewe zaidi.
Aha. Unajua pipa likiwa limechemka mtu anaweza kalibeba au kulipeleka eneo la kutengeneza mawese. Ila kuna vifaa maalum ambavyo mtu anaweza akatumia. Hapa tuna koleo.
Ndio.
Mtu anachukua koleo na chombo chochote kile ambacho ana uwezo akakibeba. Kwa anachukua, anachota humu ngazi, anazitia kwenye hicho chombo, alafu then anaenda anamimina sehemu husika ambapo mawese yanatolewa. Na unaweza kuona kwamba kuna mapipa tofauti tofauti ambapo kuna makubwa, kuna madogo, kuna saizi ya kati. Zote hizi ni kuonyesha kwamba yani unapika kulingana na kiwango cha ngazi zako au cha chikichi zako ulizonazo.
Okay.
Kama
Unataka kuambia nini serikali juu ya kazi hii unayoiona kwa mikono yako?
naambia kwanza serikali ijali kwamba na ielewe kwamba michikichi au ngazi kwa sababu ni ina faida, inatakiwa waweze kuisupport kwanza hii kazi na iweze kuendelea, kwa sababu wakiweka mbali itakuja kupotea, na wakati kazi ya kuzalisha mawese na michikichi kwa ujumla inaweza ikaongeza pato la taifa, kwa sababu kama wakilishikilia serikali inaweza ikapelekea nchi ikaendelea kulingana na hili ni pato la taifa pia, kwa sababu Kigoma ni Tanzania.
Aha. Basi sawa, sisi wapenzi watazamaji wa Sata TV, kama tulivyosema, leo tumebahatika kutembelea eneo la kutengenezea, ni eneo la kutengenezea mafuta. Yaani tunaita ni kama mashineni, si ndio? Ni mashineni. Okay. Hapa tumejaribu kufafanuliwa kwa kina ni jinsi gani watu wanatengeneza, na binti huyu aliyezaliwa karibu na mashine ameeleza jinsi mifumo ya mafuta jinsi inavyotoka. Bado hatujamwambia kuhusu changamoto anazozipata hapa, maana baada ya haya maji labda kuna sehemu yanaenda, labda kuna sehemu yanamwagwa, au labda hakuna vigezo vyovyote mnavyopata, changamoto zote mnazozipata nyinyi hapa kwenye hii kazi yenu,
Yaani changamoto hizo katika sisi wenye hiyo mashine au watu wanaotumia kutengeneza.
kati ya nyie wenye mashine.
Aha. Changamoto ambazo tunazipata sisi watu wa mashine ni kunako vyombo vya nini vya utengenezaji, si ndio? Kwa sababu vikitumika sana vinaweza vikaharibika, vinaweza vikachoka, ndio changamoto. Ehe, kwa mapipa anaweza katoboka, kwa mashine pale vyuma nini spana nini vinaweza vikafanyaje vikaharibika vikaisha. Hiyo ndio changamoto yetu. Lakini changamoto nyingine labda ni eneo la umwagaji hizo taka, si ndio? Kwa sababu zikiconcentrate au zikiwa nyingi sehemu moja kwa muda mrefu zinatokea kupelekea nini harufu mbaya. Hiyo ndio changamoto yetu sisi hapa.
Sasa baada ya kuwa kama mkimwaga kwa muda mrefu mnapata harufu kali, je, Inakuwaje hizo harufu kali? Kuna kinga yoyote ambayo tayari mlishakwisha kuiandaa ili ile harufu isiwaharibie?
Kwa kweli kwa hapa kwetu hatujawahi, lakini labda mvua ikinyesha, si ndio? Mvua ikinyesha labda tunazibua ile eneo, alafu ule uchafu unaenda na maji. Ndio kitu ambacho kilikuwa labda kinafanyikaga.
Okay. Wapenzi watazamaji wa Sata TV, kama kawaida leo tuko mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza, kata ya Kazuramimba. Ukitutazama vizuri tuko mashineni leo live kabisa, tukiendelea ku supply na kuangalia jinsi gani Kigoma tunavyopata mawese kwa urahisi. Karibuni na muwe na sisi na mzidi kutufuatilia kwa kina. Nafikiri mwanzo wa kipindi si mwisho wa kipindi. Nafikiri endelea kuwa na sisi, tufuatilie kupitia Sata TV. Kama kawaida leo tulikuwa na Hanga. Ulisema jina nani?
Fatuma.
Fatuma nani? Kasoro. Nafikiri kama mtu yuko mbali na yeye anazo ngazi zake. Hapa huwa mnafanya kipato cha shingapi kuzungusha ili kupata jinsi gani ya kununua vifaa vingine endelevu?
Yaani malipo ya hapa sio pesa. Malipo ya hapa ni mawese. Yaani wewe ukitengeneza mawese yako ni mawese pia ndo malipo yetu. Kwa mfano, ukipata ndoo ndogo unaweza ukatoa chupa moja. Ukipata ndoo kubwa ukatoa chupa mbili, alafu ukipata bidoo unatoa chupa tatu. Lakini ukipata nusu ndoo unatoa fanta. Lakini pia mawese yako yakiwa ni madogo zaidi unaachiwa, unaondoka, unakuwa huru. Lakini pia hapo kuna changamoto baina ya watoaji na wanaotaka hicho kiasi kitolewe. Watu wamekuwa yani wanachukulia kwamba hii kazi yani kwamba imetokea tu, sio kwamba sio ya gharama. Kwa kama akichukulia sio ya gharama, mtu ukimwambia leta chupa mbili ameleta chupa ndoo kubwa, anaona kama unamkunja. Hiyo pia ni changamoto ya mwenye mashine na wateja wake.
Okay, kwa hiyo ili isipatikane hiyo changamoto inatakiwa ufanye nini ili changamoto hiyo ifutike kabisa na isiwepo?
Yaani mimi naona tu jambo kubwa, unajua katika dunia au Tanzania elimu ni kitu cha msingi sana. Kwa mimi naona hapo yani ni kwamba mtu tu akija kusaga au akija kukamua hizo ngazi au chikichi, mimi ninapendekeza yani ni vizuri kwamba mwenye mashine anaandika tu bango pale, anatoa utaratibu wake maalum, ambapo mtu akija kusaga ngazi au kusaga hilo chikichi anaonyeshwa kabisa bango hili hapa, umeridhika karibu, haujaridhika basi, ili kuondoa zile purukushani baina ya wateja na mtu ambaye anawahudumia wateja.
Okay, asante sana, tunashukuru. Wapenzi watazamaji wa Sata TV, tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na mwisho wa kipindi si mwisho kabisa wa vipindi vingine vinavyofuata. Tafadhali sana endelea kutufuatilia na kuwa na sisi muda wowote, saa yoyote. Karibuni sana na Mungu awasaidie.
Sata TV, usisahau kusubscribe.